Taarifa hiyo mfuate kwenye Facebook na Twitter @RuthWamboi. Tuangazie taarifa ambayo nilikuwa nimekupa japo kiduchu wakati taarifa zetu zilikuwa zinaanza, ambayo serikali kwa ushirikiano na washirika wa kimaendeleo imeahidi kuwekeza katika afya ya akili na kuondoa mianya iliyopo ambayo imekuwa kizingiti kwa wengi tu kupokea huduma za matibabu ya kiakili. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango wa maazimio kuhusu afya ya akili, katibu mwandamizi wa Wizara ya Afya Daktari Mercy Mwangangi amesema utoaji huduma za matibabu ya akili umepuuzwa kwa muda mrefu. Mpango huo wa kitaifa wa afya ya akili wa miaka 5 unalenga kuwafikia kiwango cha juu cha utoaji huduma za afya kwa ama huduma za afya ya kiakili.
Takwimu za Wizara ya Afya zimebaini kuwa asilimia 11 watu wanaotafuta matibabu katika hospitali tofauti nchini wana dalili za matatizo ya kimawazo, hasa mafadhaiko wa akili.
11 people who are working on their farms approximately will have a mental health need but will not know about it.
Haya yamejiri huku ripoti ya jopo kazi la afya ya kimawazo ambayo imeweka bayana mianya iliyopo katika mfumo wa kushughulikia afya ya kiakili nchini.
And so right now, with our mental health action plan, we do plan to invest in these spaces to ensure that there's more resourcing for mental health services. And so to achieve these objectives, the county governments are expected to play a critical role as most health services and programs remain devolved functions.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango wa maazimio kuhusu afya ya kiakili, katibu mwandamizi wa Wizara ya Afya Daktari Mercy Mwangangi amesema serikali imeangazia swala hilo kwa nia ya kutatua changamoto ibuka.
For a long time, particularly in the health sector in this country, we've had different counties, different departments of health lacking annual mental health plans. Going forward, through the support of our partners, through the commitment of government, counties shall actually put pen to paper and shall have their annual mental health plans.
Kwa upande wake, mwakilishi wa shirika la afya duniani WHO nchini Daktari Rudi Eggers alielezea kujitolea kwa shirika hilo kusaidia mpango huo wa maazimio ya afya ya kiakili kwa nia ya kuimarisha utoaji huduma za matatizo za kiakili.
Ladies and gentlemen, we must prioritize the need for integrated mental health care across all levels of healthcare, including community care, primary care, non-specialist hospitals, and then of course the specialist services, the psychiatric hospitals.
Mpango huo wa miaka 5 unalenga kuwafikia viwango vya juu zaidi vya afya ya kiakili.